Tuwe wabunifu. Hapa fursa ya maeneo, kwa mfano Soga inakojengwa reli, wameweka nani pale kituo chao, hapa Kwala yenyewe wanajenga yadi, ni ndio fursa zenyewe. Sasa tusitegemee kwamba baadaye ujenzi unaendelea ndio tunaanza kukimbizana. Kwa hiyo huyo mradi unapoanza na sisi wengine sekta wezeshi na tunaanza. Sasa mkiniambia hapa mpaka mpeleke estimate alafu mradi ndio uanze kutekeleza, mimi nasema mradi usikwame kwa sababu hauna nishati. Sio tumeelewana? Mmalize haraka mpeleke TANESCO na mimi nitaenda kuwasimamia, sababu hili ni jambo la kiserikali, la kitaifa. Bilioni zimelala hapa. Na unaona tumeshaanza kutandaza reli, mataruma ya reli, mambo yanakwenda mazuri. Sasa wakati itakapokuwa na matarajio yetu kipande cha Dar es Salaam Morogoro kikamilike mapema. Kwa hiyo ina maana Bandari Kavu itaanza kazi mapema. Kwa hiyo naomba TANESCO tusicheleweshe mradi. Sawa ndugu zangu? Na mimi nitafuatilia kwa karibu sana. Basi mheshimiwa, ilikuwa hilo tu.
Basi tunakushukuru mheshimiwa. Tunapeleka ponzi kwa ajili ya.
Kazi jamani ipo.
Njia ziko wapi?
Kama unaweka pombe. Kamanda wewe unalinda tu.
Ndio.
Kwa hiyo unasema hiyo feeder, lakini kutakuwa na line LV. Maguzo mtaweka.
Hiyo laini ni ya 33 kV inakuja laini kutokea Mlandizi moja kwa moja kuja huku, na sasa hivi ndo wameshapata transformer itakayoongezea uwezo pale Mlandizi, itatoka Mbiro Arusha.
Inajengwa kabisa line. Mlandizi. Kwa sababu kituo cha Mlandizi nacho kimezidiwa na mahitaji, sababu kuna transformer ya nani ya kwa mfano Kiua semeka transformer yake pale.
Kwa hiyo
Kile kiwanda cha steel.
sawa.
Kwa hiyo mnataka ku
Kwa hiyo tumepata transformer ya 30 MVA. Tumepata ile kutoka Arusha na kuja pale kwa ajili ya kuongezea kituo uwezo.
inakuja lini nayo?
Nilikuwa naongea na TANESCO wanasema wameshampata yule mtu ambaye wamekabidhi kusafirisha. Kwa hiyo wameshamaliza naye kila kitu, ni yeye tu ya safirisha ifanye na hiyo
Oh, kuja kusafirisha na meneja. Viwanda. Kwa hiyo mimi naomba hiyo pia ufungaji wa mashine hiyo inayokuja mpya mfanye haraka hiyo ambayo mnatoa. Sawa.
Sawa.
Basi haya sasa eneo ardhi hauzinduliwi kwa sababu ya umeme. Sawa mimi.
Sawa.
Hai ndio kipimo chako hicho. Sawa. Na mimi nitaenda kuangalia hiyo estimate kiasi gani. Leo muangalie tunalalamikia watu na nini hapa karibu. Na wakati mwingine hata wenye wawekezaji viwanda mnafanya estimate milioni 600. Ukiangalia yani mimi sio mtaalamu lakini kilomita 10 au 20 hizo nguzo si transformer mtu anawekewa mna.